Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Kuitwa Zakayo si jambo, bora tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem.
Ukitaka kuona mtu ambaye anasema uongo anaenda maneno mingi.
We have a regime that is already a national disaster. So they cannot be able to declare anything else a disaster.
Mchecheto,
And next year we will be with you. And other years to come. And we will give you support as a pressure group. And when we are called, tukiitwa tutaitika sisi.
Hii ndio shenzi sana hii.
Namleta rais wetu muone.
Ukitaka kuona mtu ambaye anasema uongo anaenda maneno mingi. Mimi nawaambia ukweli. Kwa sababu wananchi, wewe kama maendeleo inafanyika lazima uambiwe. Si utaona tu wewe mwenyewe.
Ndizo siasa ambazo zimeshamiri nchini kwa kipindi cha juma moja lililopita, kila Mkenya akivutia upande wa kwake, mijeledi, makeke, lakini pia hii ni Kenya tu. Atwoli hakosi kule. Ndugu Atwoli, Ruto anakuita.
And next year we will be with you. And other years to come. And we will give you support as a pressure group. And when we are called, tukiitwa tutaitika sisi.
Ehe. Kwani you mean hamwezi contradict president?
We can't.
What?
We can't.
Wa!
We have no leeway in any machinery to contradict the head of state.
Baba Atwoli.
Punda imechoka, punda imechoka. Sasa sisi tunasema kama wanasiasa, yale maneno tunasema nitakana Atwoli liongoze kusema kama kiongozi wa wafanyikazi.
Anasema hawezi contradict president bwana.
We can't.
Hii ndio shenzi sana hii.
Mshenzi sana. Nyinyi washenzi sana.
Hey, wazee mtulizeni boli bwana. Vipi tena?
Zamani ulikuwa unakuja kwa nyumba yangu nyumbani, unajua familia yangu, ukitengeneza chama chako cha URP, ilikuwa mtu tu unaweza kutana na yeye kwa njia, unakula na yeye mahindi. Little did we know even we people who are in Azimio, utatoka nyuma upite kwa sisi namna hivyo na uwe president.
Hey, alikutembelea? Wololo.
Kama wewe unakwenda kwa mikutano ya Ruto unamsifu unamsifu unamsifu, wakazi gani uko wapi? Bado hujaambia shida ya wafanyikazi. Wafanyikazi wako na shida.
But I know on each and every issue you have an answer.
Mambo ya siasa hii magumu sana. Wanasema siasa si mapenzi.
Siasa sio mapenzi, siasa ni maslahi. Unapiga kura mahali maslahi yako, mahali mtoto wako atapata kazi, mahali kuna mpango ya biashara yako kukuzwa.
Eh? Mtu kaimba alitajiri akifanya nini?
Akifaozi mwamba hana matatizo, mwamba tajiri hana baya.
Ruto. He, Wakenya wanazidi kulia. Ati wewe Zakayo.
Kuitwa Zakayo si jambo, bora tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem.
Wanasema ati uliwa promise hata Raila atalikuwa hapa.
Yale yote yalikuwa ni porojo tu, kama kunyamba kwa punda.
Gachagua, unaona vile Raila anaingilia rais wako, mdosi wako, eh?
Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana.
Ala.
Ati sisi tuko na shares. Shares tutaangalia wewe. Kama wewe ukikuwa na sisi ukipiga nini, wewe utakuwa kando kwanza.
Si wale walipanda ni wavune kwanza, itabaki kidogo, wale wakupanda waingie watafute huko nini ile itapatikana wachukue wakwende.
Magumu haya.
Ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkue pale mbele, inawezekana?
Raila, eh?
Ukienda kwa upande ile ya permanent secretaries ambayo inaitwa principal secretaries 51, kabila moja tu ya rais ni watu 13.
We Ruto alisema mambo ya ukabila hataki. Acha kuleta ukabila Rao.
Ukienda kwa upande ile ya permanent secretaries ambayo inaitwa principal secretaries 51, kabila moja tu ya rais ni watu 13.
Gachagua.
Na itakuwa namna hiyo.
Na sio ni kama mzaha wanafanya namna hiyo.
Mambo zimekuwa ngumu sasa. Siasa, haki siasa wewe.
Siasa sio mapenzi, siasa ni maslahi.
Wanalia, Sifuna, kutaendaje hapa?
Ukitaka kuona mtu ambaye anasema uongo anaenda maneno mingi. Mimi nawaambia ukweli. Kwa sababu wananchi, wewe kama maendeleo inafanyika lazima uambiwe.
Ndio kwa sababu mnaita Rais Zakayo.
Bora tujenge Kenya hii, Zakayo ni jina, tuendelee mbele.
We.
We have a regime that is already a national disaster. So they cannot be able to declare anything else a disaster. Kwa sababu wao wenyewe, they are actually a disaster.
Tena.
Elimu, disaster. Health, disaster. Kazi, disaster. Fertilizer, disaster. Edible oil, disaster. Airport, disaster. Wao wenyewe, disaster.
Yote 9, 10.
Kuitwa Zakayo si jambo.
Zakayo kura tukampatia asubuhi mapema, ila Zakayo huru amebadilika sana. Yani maneno yake Zakayo wa leo sio yule wa jana.
Bora tulipe ushuru, Zakayo ni jina, hakuna problem. Tunaweza kusonga mbele.
Natamani ungemuona Zakayo, japo ungemuona Zakayo, Oh, ungemuona Zakayo, oh, ungemuona Zakayo.
No problem. Bora tujenge Kenya hii, watu wapate manyumba, tuwe na affordable, tuwe na universal health coverage, watoto vijana wetu wapate ajira.
Zakayo. Zakayo.
Zakayo ni jina, tuendelee mbele.
Zakayo shuka.
No problem.
Wananchi wanaumia.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.